Wapenzi watazamaji, kwa vile maonyesho yenyewe ya fedha yanaisha kesho, leo siku ya Jumamosi natembelea mabanda muhimu sana kwa ajili ya nyinyi wapenzi watazamaji. Moja ya mabanda muhimu haya ni banda hili la CMSA. Kuna maofisa watanitambulisha majina.
Mimi naitwa Stella Anastasi, ni afisa wa kitengo cha mahusiano na elimu kwa umma.
Mimi naitwa James Nyanda, ni mchambuzi wa masuala ya kifedha.
Mimi naitwa Godfrey Laurent, ni afisa wa mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana.
Wa mwisho kuzungumza naye ni huyu kaka hapa.
Kwa jina naitwa Anthony Kashube, mimi ni msimamizi wa masoko ya mitaji na dhamana.
Sasa kwa kuanzia, Anthony Kashube, tueleze kidogo hii CMSA nini haswa?
Hii ni mamlaka ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha na ni mamlaka ambayo inashughulika na kuanzisha, kuendeleza na kusimamia masoko ya mitaji na dhamana, au kwa urahisi zaidi ni masoko ya hisa, masoko ya hati fungani pamoja na uwekezaji wa pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya, lakini kazi nyingine ambayo tunaifanya ni kuishauri sasa serikali kuhusiana na masuala ya uwekezaji wa muda mrefu pamoja na masuala ya masoko ya mitaji na dhamana. Asante sana.
Wapenzi watazamaji, ukisikia mitaji na dhamana, huo ndio utajiri rasmi wa nchi. Yaani ili Tanzania tupate faida na madini yetu, lazima waje wawekezaji wanaoweka mitaji yao. Hao wanaochimba dhahabu wanaleta mitaji, wanaochimba gesi wanaleta mitaji. Sasa Watanzania wote wakiwa na mitaji, ile mitaji inatumika kama dhamana ya uwekezaji. Hawa ndio mamlaka yenyewe. Hebu tuambie kidogo, Watanzania wanauelewa sana kuhusiana na masoko ya mitaji na dhamana?
Kwa kweli kwa sasa hivi naweza kusema tumejitahidi kutoa elimu, hali imeanza kuwa nzuri, lakini bado tunahitaji kuendelea kutoa elimu zaidi ili Watanzania waweze kupata uelewa mzuri wa haya masoko. Tunaona jinsi ambavyo Watanzania wanafanya matumizi pamoja na uwekaji akiba na uwekezaji. Tunaona inahitajika elimu zaidi ili waweze kufaidika zaidi na mambo ya masoko ya mitaji na dhamana. Asante sana.
Basi jamani, kitu ambacho wengi hawakijui, benki zinafanya kazi nzuri ya kutunza fedha za akiba. Ukiweka fedha benki pia unapewa interest, lakini interest ya benki sio kubwa kama interest ya ununuzi wa dhamana za serikali zinazouzwa na Benki Kuu ya Tanzania. Yaani unapata interest kubwa mno. Kwa hiyo Watanzania sasa tufungue macho, tuanze kuingia kwenye masoko ya mitaji na dhamana. Uzuri wa mitaji na dhamana bwana, wakati wa baba wa taifa alikuwa hapendi mambo haya, kwa sababu unaingiza hela alafu unakaa tu mguu juu, unakula hela, unakula faida, unakula dhamana, unakula interest. Baba wa taifa alikuwa anataka tutape kazi. Ukiingiza kwenye mitaji mikubwa na dhamana, wewe unaweka mguu juu tu, hela inaingia, unakula interest, unaishi maisha ya haramu starehe mpaka siku yako ile ya 6 kwa 6. Kwa siku ya kesho ni siku ya mwisho. Kwa nini watu waje watembelee banda la CMSA?
Asante sana. Uzuri ni kwamba hapa kuna wataalam ambao ni wataalamu wa serikali ambao wanakupa ushauri mzuri sana wa mambo ya uwekezaji. Tena ni bure, hulipii chochote. Ushauri unaoupata ni wa kiwango cha kimataifa, kwa sababu sisi ambao tuko hapa ni wataalam ambao pia tumethibitika kimataifa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kukupa ushauri mzuri. Kwa mfano, kwa haraka haraka tu tunaweza tukakueleza jinsi ambavyo umekuwa ukipoteza nafasi ya kuwa tajiri kwa kushindwa kuwekeza. Ninaweza nikakupa mfano mdogo tu kwa kumalizia kwamba hivi kama ungekuwa unaweka shilingi 30,000 tu kwa mwezi, kila mwezi, kwa muda wa mwaka mzima, kama ungekuwa unaiweka kwenye kibubu, ungekuwa umejitengenezea kama shilingi 360,000 kwenye kibubu. Lakini unapokuwa ukiwekeza katika masoko yetu kwa hiyo hiyo 30,000, aidha kwa kununua vipande au kwa kununua hisa, na kwa kuelekezwa vizuri namna ya kuwekeza katika hisa, maana uwekezi tu hivi, bali unaelekezwa namna ya kuwekeza, ungejikuta mwisho wa mwaka una hela nyingi zaidi ya hiyo 360,000, pengine ingeweza kufika hata 500,000 na zaidi. Na hiyo ni 30,000 30,000 tu ambao pengine huenda huwa unaitumia kila siku shilingi 1,000 hiyo unaitumia kwa vitu ambavyo havina hata thamani. Kwa hiyo ni vizuri utakapofika hapa kwetu ambapo tunafunga kesho siku ya Jumapili, lakini pia tutakupa vipeperushi ambavyo vitakuonyesha namna gani ya kuwasiliana na sisi. Tutakupa elimu ya bure Uhitaji kwenda kulipa pesa fulani ili uweze kupata hii elimu, kwa sababu serikali imegharimia na unapata elimu hii bure. Unakaribishwa sana katika maonyesho haya. Asante sana.
Hii ni fursa kwa nyinyi wa Tanzania kuwa mabilionea. Juzi kati hapa nikamsikia waziri wetu wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba akisema kwamba Tanzania ina mabilionea 500. Tanzania tuko watu milioni 60. Hao mabilionea 500 ni asilimia 0.008. Bado ni wachache. Alafu katika hao mabilionea 500 wa Tanzania wanaomiliki asilimia kubwa mabilioni ya kweli wako 100 tu. Sasa wewe una nafasi ya kuwa bilionea. Ukija kutembelea hapa ukaambiwa uwekeze namna gani, fedha zako uwekeze kwenye nini, unapata nini, wote tunakuwa matajiri. Umaskini jamani ni kwenye mawazo. Ukijua uweke wapi hela zako, kila mtu ni bilionea.